Kevin Adams Kangethe anayedaiwa kumuua mpenzi wake na kutelekeza mwili wake katika uwanja wa ndege wa Boston nchini Marekani ametoroka katika kituo cha polisi cha Muthaiga. Mshukiwa amekuwa akisakwa kwa udi na uvumba na serikali ya Marekani wakishirikiana na vyombo vya usalama humu nchini. Baada ya kutiwa mbaroni akiwa kwenye sherehe ndani ya klabu moja maeneo ya Westlands Januari 30 mwaka huu, amekuwa akisubiri kusafirishwa hadi Marekani kufunguliwa mashtaka ya mauaji. Mtu mmoja anayedai ni wakili wa Kangethe alifika kituoni Muthaiga na kudai kumwona. Wakapewa muda katika moja ya ofisi za kituo hicho. Muda mfupi baadaye inasemekana Kangethe alikimbia na kumwacha wakili. Afisa wa polisi walimkimbiza lakini hawakuweza kumkamata tena. Wakili huyo na maafisa wane wa polisi wa kituo hicho wamesukumwa rumandi huku msako wa kumkamata Kangethe ukiendelea. Maafisa hao wane wa polisi wametambulishwa kama Elijah Kipkiror, mlinzi wa seli, James Maina wa hudumu wa ripoti, Ann Wanjiku mlinzi wa kituo na Hassan Saman mlinzi pia wa kituo. Maafisa hao wanne wanasemekana kutelekeza ombi hilo na kuendelea kumtoa mshukiwa kwenye seli na kumwacha peke yake na wakili wake katika chumba tofauti, ofisi nambari 3 ya kupambana na uhalifu. Kwa mujibu wa ripoti, majira saa 10 jioni, mtu mmoja anayetambulika kwa majina John Maina Ndegwa alifika kituoni hapo na kujitambulisha kwa maafisa hao kuwa ni wakili wa kibinafsi wa Kangethe na kwamba alitaka kuzungumza na mteja wake. Ripoti inasema wakati wa kutoroka, kamanda mkuu wa kituo Inspekta Esther Muchomba alikuwa akiongoza kikao na wafanyakazi wote wa kupambana na uhalifu na maafisa wa ukaguzi akiwa ofisini kwake. Alikumbwa na kelele za askari waliokuwa wakimfukuza mfungwa huyo kando ya barabara ya Thika Super Highway, lakini hawakufanikiwa kumkamata tena. Kangethe alizama mitini. Hii ni sauti ya mjomba, ni Fazulu wa Habari 254, na usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Boli TV hapa YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan, marhaba habib, tunawapenda zaidi.